Ni katika chuo kikuu cha Turkana ambapo ibada iliweza kufanyika huku mhubiri akiwa ni seneta mtarajiwa Jane Apetet Narumbe ambaye anayewania kiti cha useneta. Hata hivyo, mahubiri ambayo aliyoyahubiri yaliweza kuhusu kufunza kuhusu uongozi na vile Mungu alivyowatayarisha haswa viongozi katika mji wa Israeli. Hata hivyo, aliwarai kwamba ndoto ni muhimu na kujua utakachokifanya baada ya chuo.
University. After Turkana University period, where do you want to be? Huh? The choices you make today will determine who you will be in the next 5 years. The choice I make today as an individual will determine how my children will live for the rest of their lives. The course you take today and you pursue it according to the requirements that is needed will determine the kind of a person you will be in the near future.
Aidha, aliwarai kwamba maisha ambayo wanaishi ya leo hii ndiyo itakayeamua maisha ya kesho.
Do not walk blindly. It is dangerous to walk blindly in the current with all the strength, with all everything that is needed. The world is looking for sharp, educated, knowledgeable, and trustworthy young men and women. Make the right choice. God. Your choice should be driven by the vision and the dream of your life. Listen to your heart. Do not make hasty decisions. Take your time. Plan your life.
Hata hivyo, mchungaji aliweza kurejelea kauli ambapo Wanaisraeli walipohitaji kiongozi walimwomba Mungu kuwapa kiongozi atakaye walea.
Walichagua viongozi wabaya, waliishi maisha mabaya. Kwa hivyo sisi mahali popote tutaenda, Kisumu, Meru, wapi.
Katika ibada hiyo waliweza kutembea na timu ya mama wa wote Alice Ajikon.
Praise God. So I'm here and I urge you, because today the coming senator, Jane Narumbe, which is sure bet, and MCA, Honorable Alice Ajikon, today has blessed us with a sermon. Today we have to choose for the right. Bwana Yesu asifiwe. So they are here. So please.
Alafu baadaye tunaingia kwa kulia, baadaye tunakuja tunaanza kuomba. Hata Mungu anawashangaa tu, anasema I gave you the freedom to choose the right. Now you chose this kind of people. Now you are coming back to me crying. I cannot kill the leaders you installed yourselves. And you know God was a God of democracy from the day go. Kwa Waisraeli every time walisema tunataka kiongozi wa namna hii, aliwapatia.
Hata hivyo, mama wote aliwasifia wanafunzi wa chuo kikuu cha Turkana kwa kuwa watiifu.
Ni mama ambaye nimeokoka, ni mama ambaye anampenda Yesu, nashiriki katika kanisa la Life Source. Pastor ni rafiki pia wa babangu wa kiroho, nadhani anamjua, anaitwa Pastor Edward Mzungu. Na mimi nampenda Yesu sana na ninawapenda wote. Nimefurahi sana hakika kuona watoto wetu ni students na naamua kukaa chini kwa uwepo wa Bwana. Ni furaha sana ndani ya moyo wangu. Nasikia tu kunyenyekea na kumwambia tu azidi kuwashika hata wale wako pale nje.
Hata hivyo, aliwashukuru walimu wakuu wa shule hii kwa kuweza kumpa fursa ya kuwatembelea. Hata hivyo, kiongozi wa wanafunzi katika chuo hiki aliwashukuru wageni na wanafunzi kwa pamoja kwa jumla kwa kuwa watiifu. Silas Rubani, Jamii Radio, Lodwar, kaunti ya Turkana, Wikendi.